I hope uko fine by the way na utakuwa unaendelea vizuri kabisa, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya subscribe pia alama ya kengele ili kupata taarifa muhimu zaidi. Serikali kupitia Wizara ya Madini imeanza mazungumzo na kampuni ya Takwa Darbit kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa upatikanaji wa nishati ya umeme migodini na maeneo yenye wachimbaji wadogo ili kuchochea shughuli za uchimbaji wa madini nchini Tanzania. Mazungumzo hayo yamefanyika jana jijini Dodoma na kuongozwa na Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde na Naibu Waziri Mheshimiwa Dr. Steve Kirusho pamoja na management ya uongozi mzima wa kampuni ya Takwa ikiongozwa na meneja mkuu Bwana Amri Aboshadi na mkurugenzi wa maendeleo ya biashara ndugu Rafael Banzi. Akiwasilisha maelezo ya awali, ndugu Amri amesema kwamba kampuni yao ipo tayari kuja na mpango wa uzalishaji wa umeme kupitia gesi kwa kufunga mtambo kwa ajili ya migodi na maeneo ya uchimbaji ambayo itasaidia kupunguza gharama za uzalishaji kwa zaidi ya nusu ya gharama inayotumika hivi sasa kupitia matumizi ya mafuta ya dizeli na petroli. Na awamu ya pili itahusisha uzalishaji wa umeme kupitia mfumo wa umeme jua, ambapo kampuni itafunga mtambo mkubwa wa gharama ndogo kabisa na gharama yao kuwaunganishia wachimbaji wadogo kwa malipo ya mwezi ya matumizi ya nishati hiyo. Akizungumza katika mkutano huo, Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde ameishukuru kampuni ya Takwa Darbit kwa utayari wa kutatua changamoto ya upatikanaji wa nishati ya madini migodini na kuagiza uongozi wa wizara kuitisha mkutano wa haraka na wadau wote wakiwemo wachimbaji wadogo na wakubwa ili kupata fursa ya kujadiliana namna bora ya utekelezaji wa mpango huo. Kwa taarifa nyingine zaidi usisahau kubonyeza alama ya subscribe pia alama ya kengele ili kupata habari nyingi zaidi. Kumbuka hii ni Ambwene Online TV. Mimi naitwa Wizo wa Watu.